Mstari wa 6 asema walipokutanika walimuuliza, je, Bwana, huu ni wakati ambao unakwenda kuwa mfalme? Sababu tayari amefufuka kutoka katika wafu. Na alizania kwamba Yesu Kristo atakapokuwa amefufuka kutoka katika wafu, kitu ambacho atakifanya atakuwa mfalme wa Wayahudi. Walizania kwamba anatawala kwa jinsi ya mwili, lakini ufalme wa Mungu, ufalme wa Yesu ambao alikuwa anazungumzia ulikuwa ni ufalme wa Yesu Kristo ndani ya mtu mmoja mmoja. Sio kama taifa kwamba Tanzania kuna mfalme ambaye anaitwa Yesu. No, ndani ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo wewe hapo ulipo una Yesu ambaye anatawala, wewe ni mfalme. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 pale, mstari wa 9 na wa 10, anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe Bwana kukitoa kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na jamaa na lugha na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Asema kwa damu yake Yesu Kristo alitununua. Wakolosai 1:13 asema alituhamisha kutoka katika ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ufunuo anasema alitununua kutoka kule ambapo tulikuwa tumeuzwa, sababu dhambi ilimfanya shetani atununue, atumiliki tuwe watu wake. Lakini Yesu Kristo baada ya kuwa amemwaga damu yake, ile damu ilikuwa ni fidia, kwa akatununua tena, na hakutununua tu, akatufanya kuwa wafalme, kwa sababu anatawala ndani yetu kwa Roho wake Mtakatifu ambaye anakaa ndani yetu. Tunafanyika kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu na tunamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa walipomuuliza kwamba ni saa ambao unakuja kutawala, Yesu aliwajibu akawaambia kwamba si kazi yenu kujua. Hapo niko mstari wa 7 wa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Asema akamwambia si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mstari wa 8 sasa, sababu katika siku za mwisho, siku zinazokuja mbeleni, Yesu kweli atakuja, atatawala dunia. Ndio maana sasa maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, sababu Yesu atakuja, atatawala ulimwengu mzima katika siku zinazokuja mbeleni. Lakini kwa sasa anatawala ndani ya mtu mmoja mmoja kwa Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu mmoja anaelewa aseme amina kubwa. Mstari wa 8 anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na katika Samaria na hata mwisho wa nchi. Anasema sasa mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu. Huwa anafundisha katika maeneo tofauti tofauti kwamba kila mara Roho Mtakatifu anapokuja juu ya mtu huwa anakuja na nguvu, huwa anakuja na uwezesho. Kwa lugha nyingine watu wanaita upako. Kila mara Roho Mtakatifu anapokuja juu ya mtu lazima aje na nguvu, aje na uwezesho, sababu anakuja kukusaidia kitu ambacho Yesu anataka wewe ukifanye. Haji kufanya matakwa yako, haji kujidhihirisha tu ili mradi, anakuja kwa sababu Yesu Kristo amekupa assignment fulani. Kwa Roho Mtakatifu anatakiwa aachilie uwezesho ambao utakusaidia kufanya hicho kitu. Ndio maana ukisoma kwa habari za Yesu Kristo, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, anasema habari za Yesu Kristo wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Kwa akupokea tu Roho Mtakatifu, bali pia alipokea nguvu. Ukisoma kwa habari za Sauli katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6, Samuel alikuwa anamwambia Sauli ya kwamba Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu, nao utageuzwa na utakuwa mtu mwingine. Roho Mtakatifu atakuja juu yako kwa nguvu. Samueli wa kwanza 10:6 hiyo. Roho Mtakatifu atakuja juu yako kwa nguvu, nao utageuzwa na utakuwa mtu mwingine. Ndio maana ukisoma tena Luka 4:14 asema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Maana kuna uwezesho ambao unakuwa uko ndani. There is an empowerment. Kuna uwezesho ambao unakuwa nao unapopokea tu Roho Mtakatifu ili kukusaidia ile kusudi ambalo Yesu amekuweka nalo hapa duniani liweze kufanikiwa katika jina la Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba nyinyi mna kusudi ambalo mnalo, nimewaweka ili muiendeleze kazi ambayo nimeianzisha. Asa mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na anasema kusudi la Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu kwa nini anakuja? Anasema anakuja ili muwe mashahidi wangu, muwe mashahidi. Pamoja na kwamba ndani ya Roho Mtakatifu kuna karama za Roho Mtakatifu, karama 9 za Roho Mtakatifu, kuna huduma za Roho Mtakatifu, huduma 5 za Roho Mtakatifu, kuna matunda ya Roho Mtakatifu, yale matunda 9. Kuna vitu vingi sana vimo ndani ya Roho Mtakatifu, lakini kusudi la kwanza ni ili kwamba wewe uwe shahidi wa Yesu. Si kuna mtu mmoja ananielewa aseme amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kwamba watu wanapokutazama wewe wamuone Yesu. Watu wanapokuangalia wamuone Yesu. Unapokuwa unaongea udhihirishe upendo wa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ataachilia tunda ambalo linaitwa upendo. Ili kwamba utakapokuwa umeajiriwa kama accountant, labda unafanya kazi katika benki, unafanya kazi katika hospitali, unafanya kazi sehemu fulani, watu waone uaminifu ndani yako, kwa sababu ni tunda la Roho Mtakatifu. Wewe ni shahidi wa Yesu. Bado tunarudi pale pale, utakuwa shahidi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ili watu wanapokutazama unapokuwa katika wakati wa changamoto, wakati mgumu, waone kwamba unavumilia, kwa sababu kuna tunda la uvumilivu ndani yako. Hayo yote yapo ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa ni vitu ambavyo Roho Mtakatifu anakuja na package fulani. Ni kama, si kama kuna watu ambao, najua kuna watu ambao mnaelewa kompyuta kidogo. Kuna baadhi ya application unapewa ka application unakaona kama ni kitu kamoja, alafu ukikaweka ndani ya kompyuta yako, ukikubali kukainstall, baadaye unakuta kuna mavitu mengine mengine ambayo yako ndani yake. Hivyo hivyo Roho Mtakatifu anapokuja, unapokuwa unamtaka tu Roho Mtakatifu, ni swala tu la muda la kuendelea kukaa naye, anakuja na package. Yaani ni mtu mmoja ambaye anaitwa Roho Mtakatifu, lakini ndani yake kuna package nyingi sana humo ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hao wanafunzi waliahidiwa na Yesu, kwa mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu na mtakuwa mashahidi wangu. Na mstari wa 9 na kuendelea, Yesu ananyakuliwa kwenda juu. Alafu ukifika mstari wa 14, maandiko yananiambia kwamba wakaendelea kukaa katika nyumba kwa umoja, wakiwa wanaendelea kuomba, kuisubiri ahadi ya Baba. Na sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume inaeleza sasa ile siku ambayo Yesu alikuwa amewaahidia ilipotimia. Maandiko yanasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo wote mahali pamoja. Kama ambavyo sisi tumekaa hapa, Pentekoste ni siku yoyote. Ikiwa tu kuna watu wawili watatu, Yesu anasema wakusanyikapo wawili watatu kwa jina langu, na mimi nipo katikati yao. Na mimi na uhakika kwamba sisi tumekusanyika hapa, Yesu yupo, Roho Mtakatifu yupo hapa. Na leo inawezekana ikawa ni Pentekoste tena katika jina la Yesu. Haleluya. Ukifika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 2, anasema kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu. Ukienda kasi ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Alafu anasema kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto. Biblia ya Kiingereza inasema tongues of fire. Yaani palikuwa kuna sensation fulani ambayo si ya kawaida. Kuna badiliko ambalo lilitokea. Roho Mtakatifu anaposhuka huwa kuna badiliko ambalo linatokea. Several every time. Hakuna mtu ambaye anajazwa Roho Mtakatifu anabaki kuwa mtu wa kawaida. Hapana. Hakuna mtu yote ambaye anatembea na Roho Mtakatifu anabaki kuwa mtu wa kawaida. Na nikwambia kwamba Mungu anatutaka tumdhihirishe hapa duniani. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 82 mstari wa 6, anasema ninyi ni miungu na wana wa aliye juu. Sisi ni miungu. Mungu alimwambia Musa kwamba nitakufanya kuwa Mungu mbele za Farao. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 7, Musa anaambiwa na Mungu kwamba nitakufanya kuwa Mungu mbele za Farao. Kwa utakapoenda tu mbele za Farao, kuna utisho wa kimungu ambao utaenda nao. Lakini hauwezi kuwa Mungu hapa duniani, hauwezi ukadhihirisha uungu isipokuwa una mtu ambaye ametoka mbinguni, ambaye si mwingine ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema pakaja ndimi za moto, ndimi za moto zikamkalia kila mmoja. Kila mmoja alipokuwa ameketi pale, ghafla akaanza kusikia kuna mabadiliko ambayo yametokea. Ndimi za moto. Alafu maandiko yanaambia kwamba wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha mpya kama vile Roho alivyowasaidia kutamka. Alafu angalia mambo yaliyotokea hapa. Petro akaanza kuchapa injili. Petro akaanza kuchapa injili. Wanaume 5,000 wakaokoka ile ile siku. Kazi ya moto wa Roho Mtakatifu inaanza sasa kukudrive. Ndio maana Yeremia alifungwa Yeremia alitumbukizwa kwenye shimo kubwa sana. Aliwahi kutumbukizwa kwenye mashimo yenye matope. Yeremia huyo ambaye ameandika kitabu cha Yeremia. Ndio maana kuna kitabu cha maombolezo ya Yeremia. Hayo yalikuwa ni maombi ya uchungu ambayo alikuwa anayalia wakati yupo katika nyakati ngumu, kwa sababu alikutana na wakati mgumu sana. Walimzuia kutabiri neno la Mungu, walimzuia kuongea. Wakasema, nikisema ninyamaze ninakuwa kama ninawaka moto hivi, yani ni kama moto, yani ni kama mimi hapo unaniona nisipohubiri tu Roho Mtakatifu, yani nakuwa yani I'm not comfortable, yani ni hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Roho Mtakatifu akija ndani yako, anatibua. Kuna vitu ambavyo vinatibuliwa. Umewahi kusoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5? Yohana sura ya 5 kuna kile kisima cha Bethesda pale. Anasema wale watu walikuwa wanakaa wanasubiri yale maji yatibuliwe.
Alafu mtu wa kwanza kuingia alikuwa anapokea uponyaji. Kwa Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kutibua. Wale watu walikuwa wanasubiria kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa bado hajatolewa. Yesu Kristo alikuwa hajafa na Roho Mtakatifu hajaruhusiwa kuwa kwa kila mmoja. Kwa Roho Mtakatifu alikuwa anashuka kwenye kile kisima mara chache mara chache. Lakini leo tunaye milele. Kwa muda wote anatibua vitu ndani yako. Muda wote anatibua vitu ndani yako. Petro alipopokea Roho Mtakatifu akaanza kuchapa injili, akaanza kumwongea Yesu kwamba mwanaume Yesu yule ambaye mlimsulubisha, Mungu ajidhihirisha kwake kwa ishara nyingi sana, na ndiye huyo amefufuka, na ndicho kitu ambacho alituahidia hiki kimetokea. Imefika sura ya 3 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, wamekutana na mtu ambaye ni kilema toka kuzaliwa. Yaani palikuwa kuna drive, kuna msukumo tu ndani yao. Wakasema, ah, huyu mtu mbona kama tuna kitu cha kumpa. Wakagundua kwamba hawana pesa, hawana dhahabu, lakini wana jina la Yesu. Wakamwombea katika jina la Yesu, yule kilema akanyanyuka. Walipomponya yule kilema, sura ya 3 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, wakakamatwa, wakaambiwa kwamba msubiri tena kwa jina la Yesu. Na maana kufika mstari wa 29 pale anasema kwamba hatuwezi kunyamaza, lazima tuongee, hatuwezi kuwasikiliza nyinyi, tutamsema tu huyu Yesu. Walipotishiwa, inakuja sura ya 4 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, wametishiwa kwamba watapigwa, kwamba watateswa. Wakarudi kwa wenzao tena, ukianzia mstari wa 16 anasema wakawapasha wenzao habari za mambo ambayo yametokea. Lakini kwa sababu wamejazwa Roho Mtakatifu, wakarudi tena kwa Mungu yule ambaye aliwajaza Roho Mtakatifu. Na maandiko yananiambia kwamba wakaanza tena kumwomba Mungu. Walipokea Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Yohana sura 22. Yesu aliwapulizia pumzi, wakapokea Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya 2, wakapokea tena Roho Mtakatifu kwa mara ya pili. Matendo ya Mitume sura ya 4, wakamwomba Mungu tena. Na maandiko yananiambia mstari wa 30 ya kwamba hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale pakatikiswa, Roho Mtakatifu akashuka, akamjaza kila mmoja tena. Alafu wote wakarudi tena kuliongea neno la Mungu kwa ujasiri. Wanarudi kwenye ile ile mission ambayo Mungu aliwapa. Kuna watu ambao mlikuwa na mission ambazo mlikuwa mshazianza. Kuna watu ambao mlikuwa ni waombaji. The spirit of prayer ilikuwa inawaka ndani yako. Wow, unajua huku chuoni tunakutana na watu wa aina tofauti tofauti. Ukisikia habari za watu wengine unaambia huyu alikuwa kiongozi wa Kasfeta Olevo, huyu alikuwa kiongozi wa Kasfeta Advance. Alafu amekuja chuoni amepoa ghafla. Roho Mtakatifu akija ndani yako anatibua tena kwa upya. Anatibua tena kitu ambacho Mungu alikuwekea ndani yako. Yamkini kuna kitu ambacho kimelala, lakini Roho Mtakatifu anaposhuka jioni ya leo, usiku wa leo, Roho Mtakatifu akikugusa, Roho Mtakatifu akikugusa, vitu vinaanza kuamka tena. Kuna watu ambao mlikuwa ni waimbaji, mmeanza kutunga nyimbo, alafu ghafla umekata, umeona kama vile haina faida yoyote, unaona kama vile unapoteza muda. Nakwambia Roho Mtakatifu bado anakutamani sana. Haujui ya kwamba maandiko yanasema wazi, huyo Roho akae ndani yenu anatutamani sana, kwa sababu ana mission na wewe. Haleluya! Kuna watu ambao mlikuwa na idea za kibiashara, Mungu anakupa idea kubwa kubwa, unajiuliza inawezekanaje? Mariam naye aliwahi kuuliza swali kama hili. Aliwahi kumuuliza malaika Gabriel ya kwamba litawezekanaje neno hili, kwa maana mimi simjui mume. Ukisoma Luka sura ya kwanza mstari wa 35, malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Usiogope utaanzaje. Yamkini una msukumo wa kihuduma ndani yako, una msukumo wa kibiashara ndani yako, una msukumo fulani ndani yako. Usiogope, jazwa tu Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu atakusaidia. Huyo Roho Mtakatifu atakuvusha. Haijalishi unasoma kozi ngumu kiasi gani. Hata sisi tulisoma kozi ngumu, lakini tulitembea na Roho Mtakatifu. Haijalishi unakutana na ratiba ngumu kiasi gani, lakini Roho Mtakatifu atakusaidia. Haleluya. Kwa hiyo kuna moto ambao unakuwa anauachilia ndani yako, anauachilia ndani ili kukurejesha katika ile asili yako. Asili yako anaurejesha. Mungu anakugusa tena. Niletee nani Waamuzi sura ya 15 tumalizie hapo. Oh, Waamuzi, kitabu cha Waamuzi kinaeleza kuhusu apostasy cycle. Hiki ni kipindi ambacho wana wa Israeli walikuwa wanamwasi Mungu, alafu wanarudi tena kwa Mungu. Mungu wakimwasi Mungu, Mungu anawatia labda kwa Wamidian, Mungu anawatia labda kwa Wafilisti, Mungu anawatia chini ya taifa fulani, alafu wanarudi tena kwa Mungu baada ya kuinuka kwa mwamuzi mwingine, kwa sababu kuna kosa ambalo kiongozi Yoshua alilifanya. Musa alipokuwa anamaliza uongozi wake, alimwandaa mtu ambaye atakuja kushika madaraka yake, na akamwekea mkono na akamweka mbele ya taifa la Israeli, Yoshua mwana wa Nuni. Lakini Yoshua alipokuwa anamaliza uongozi wake, hakumwandaa mtu yeyote na wala hakumwekea mtu yeyote mkono. Ni Kosa kubwa ambalo viongozi wengi huwa wanafanya, unakuta in the absence of that leader huduma imekufa. Labda alikuwa ni kiongozi wa praise, alikuwa ni mtu fulani, asipokuwepo mambo hayaendi. Kwa nini? Kwa sababu hakumwandaa mtu ambaye ataendelea kufanya kitu ambacho Mungu amempa kufanya. Ndicho kitu ambacho kilitokea. Waamuzi nakuja kueleza watu tofauti tofauti ambao Mungu aliwainua kwa vipindi tofauti tofauti. Kwa Mungu alichukua taifa la Israeli akaweka chini ya jeshi la Wafilisti kwa miaka kadhaa. Alafu akainuka mtu mmoja anaitwa Manoa. Ukianzia sura ya 13 akaongoza taifa la Israeli kwa muda fulani kwa sababu alikuwa ni kuhani. Lakini mke wake alikuwa ni tasa. Lakini malaika alimtokea, ukisoma sura ya 13 hapo, akamwambia kwamba kuna mtoto ambaye atazaliwa na huyo mtoto atakuwa ni mnadhiri wa Mungu. Maana yake ametengwa toka tumboni kwa mama yake, wembe hautapita juu yake, hata kunywa divai, hata kunywa mvinyo, kwa sababu ametengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sura ya 13 inaeleza kwa habari ya utangulizi wa Samson. Ndiye Samson ambaye alizaliwa hapo. Sura ya 14 Samson amezaliwa na anajipatia mke kutoka katika taifa la Wafilisti. Baada ya kuwa amempenda sana na wazazi wake walimkataza kwamba asiende kuoa kwenye taifa la Wafilisti, lakini akakataa, bado akaenda kuoa. Ni kwa sababu Mungu aliachilia msukumo ndani yake akaoe kwenye taifa la Wafilisti ili Mungu baadaye ajilipizie kisasi. Kwa hiyo akaoa mke, alafu siku moja akasema ngoja nikawatembelee wazazi wangu. Alipoenda kuwatembelea wazazi akamwacha mke. Alipomwacha mke kule alipomwacha Samson alikuwa na rafiki yake. Yule rafiki yake akashauriana na wazazi wa yule mke kwamba huyu Samson ameenda kwa wazazi wake, yamkini asirudi tena. Kwa akamchukua huyo mke wa Samson. Baada ya siku nyingi Samson akarudi akakuta mke wake amechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa bifu likaanzia hapo. Bifu likaanzia hapo. Ndio sasa sura ya 15 Samson anakuja kulipiza kisasi. Sura ya 15 Samson anaweka mkakati maalum wa kwenda kushambulia mashamba yote ya Wafilisti, mashamba ya ngano. Sasa angalia kitu ambacho alikifanya Samson. Maandiko yananiambia hivi, Samson akaenda akakamata mbweha 300, mbweha fox, mbwa mwitu. Jeremia, picha ya mbwa mwitu kama unajua kuna watu hawajai kuona fox, hawajui mbwa mwitu ni Jamani, Bwana Yesu asifiwe. This is a fox. Huyu ndo mbweha. Haleluya. Mwangalie jinsi alivyo. Mwangalie mkia wake. Haleluya. Angalia mkia wake, umegundua kitu, si ndio? Kwanza amefunikwa na manyoya mengi, si ndio? Wanasema anaweza kukaa sehemu yenye nyuzi joto negative 70, negative. Unajua maji yanaganda kwenye sifuri, si ndio? Lakini anaweza kaa mpaka mahali ambapo pana negative 70. Kwa sababu mwili wake umefunikwa na manyoya mengi na ana mafuta mengi. Lakini ana mkia mkubwa, huo nao unatunza mafuta pia na umejaa mafuta. Kwa hiyo turudi kwenye maandiko matakatifu, mtumishi wa Mungu. Anasema Samson akaenda akakamata mbweha 300. Akakamata mbweha 300. Kisha akatoa vienge vya moto akawafunga mbweha mkia kwa mkia. Kama kuna mtu anaelewa kwanza aseme amina. Manake tuko pamoja, si ndio? Kwa jamaa hiyo siku kama vile alienda kuinda mbwa. Akamata mbwa 300 akaweka geto, akaanza kufunga mkia wa mbwa mmoja na mwingine. Mbwa mmoja na mwingine akawafunga. Sijui alifungaje, anajua yeye alipofunga. Lakini mbwa mmoja na mwingine wamefungwa mkia. Wakafika walikuwa 300. Kwa hiyo walipofunga mkia mmoja na mwingine zinakuwa ni pea ngapi? Pea 150, si ndio? Okay. Baadaye akawafungulia. Anasema akatoa vienge vya moto kule kwenye manyoya mengi. Akaweka moto, akawasha moto chap. Akawatia vienge kati ya kila mikia miwili. Tuendelee, mtumishi wa Mungu, kabla kumaliza hapo. Anasema alipokwisha kuviwasha moto vile vienge, akawaachia mbweha kati ya ngano ya Wafilisti, akayateketeza matita na ngano hata na mashamba ya mizeituni. Ndipo Wafilisti wakasema ni nani aliyetenda hivyo? Akamjibu ni Samson, kwa sababu ya mke wake ambaye alichukuliwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini turudi hapo mstari wa 4 na wa 5, anasema kwamba alikamata mbweha 300, akawafunga mkia mbweha mmoja na mwingine, alafu akawasha moto, akawatuma kwenye mashamba ya Wafilisti. Usipoelewa unaweza ukajua ni story tu, ni story tu aliamua kufanya hivi. Hii kitu ina maana kubwa sana. Samson pamoja na kwamba alikuja kuasi baadaye, ni mfano wa Yesu Kristo. Na mbweha ni mfano wa watu ambao Yesu Kristo amewaita kuja kwake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma Nadhani Mathayo anasema mbweha wana pango la kuzaliana, lakini mwana wa Adamu alikosa hata mahali pa kuzaliana. Alikuwa anajifananisha yeye na mbweha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa Samson ni mfano wa Yesu Kristo na watu ambao anawaita kwenye ufalme wake, lakini anataka ajilipizie kisasi kwa mataifa. Anataka ajilipizie kisasi kwa mataifa. Prophet Oye alipokuwa anaanza hapa alisema kwamba, nadhani Pastor Isaka akasema Mungu anatutuma sasa kwenda huko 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 kwenye mataifa. Mungu anatutuma kwenda huko huko. Mungu anataka ajilipizie kisasi kwenye hospitali. Anataka mtu mmoja apokee moto. Mungu anataka ajilipizie kisasi kwenye benki huko akadhihirike. Anataka mtu mmoja apokee moto. Mungu anataka hivi kuna mtu ananielewa aseme amina katika jina la Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka watu wake waende kila sehemu. Anataka waende pote. Ndio maana anasema kwamba Roho Mtakatifu akija akisha kuajilia juu yenu, hamtabaki hapa tu. Hamtakaa ndani ya kanisa tu. Hamtajichimbia ndani ya kanisa ili mdhihirishe huduma za Roho Mtakatifu, ili mdhihirishe kalama za mtaenda Samaria, mtaenda mpaka mwisho wa nchi, mtaenda kila mahali. Mungu anataka awe na watu wake kila mahali. Kila sehemu Mungu atafuta wakala mmoja. Ndio maana ile Ezekiel anasema nikatafuta mtu. Mungu atafuta mtu kila sehemu. Kila sehemu Mungu atafuta mtu. Unajua duniani kuna amani kwa sababu kanisa lipo. Kanisa likiondoka, hii amani ya dunia itaondoka na yenyewe. Amani ya dunia itaondoka. Wewe ngoja siku Yesu akiwa anarudi, alafu ukose kwenye unyakuo. Na utajua kwamba duniani si mahali sahihi pa kukaa. Ni kwa sababu kanisa lipo ndio maana kuna amani kila sehemu. Siku Yesu akiwa anarudi, mtumishi wa Mungu Mwakasege anasema yule pilot ambaye anaendesha ndege huko akiwa ameokoka akatolewa pale, hiyo ndege ikakosa usimamizi, utatambua kwamba duniani sio sehemu ya kukaa. Utatambua tu huko kwenye treni ya mwendo kasi huko, alafu hakuna mtu wa kucontrol, wale watu wa control wamenyakuliwa, wewe umebaki. Rafiki yangu. Unajua bora uwe kwenye mtihani machifu wanakusimamia, wale machifu wameokoka, alafu wanyakuliwe, ile pressure inapungua kidogo, si ndio? Lakini kwa kwenye mishemishe za duniani huko, amani ya dunia inategemeana na kanisa ambalo lipo, kwa sababu sisi ndio ambao tunaleta ladha ya dunia. Ndio maana Yesu sema nini ni nuru ya ulimwengu, nini ni chumvi ya ulimwengu. Sisi ndio tunaleta ladha, sisi ndio tunaleta ladha. Sasa Mungu anataka hii ladha iende kila sehemu, iende kila eneo. Tusijichimbie tu kanisani, tusijichimbie tu humo kwamba tunakutana na wapendwa wenzetu. Hapana, kwenye eneo lako la biashara watu wamuone Yesu. Kwenye eneo lako la kazi watu wamuone Yesu. Kwenye status ambazo unaziposti watu wamuone Yesu. Kwenye vitu ambavyo unaandika watu wamuone Yesu. Mtembeo wako umwakilishe Yesu. Kuvaa kwako kumwakilishe Yesu. Kuongea kwako kumwakilishe Yesu. Kuimba kwako awe ni Yesu kabisa katika jina la Yesu. Mungu anataka tuende kila eneo. Mungu anataka tuende kila eneo. Ndio maana anataka moto wa Mungu wake ndani yetu. Kwa sababu bila moto wa Mungu hatuwezi kwenda mahali popote. Tutakaa tu tumejichimbia. Tutakaa tu kwa amani. Mimi nakwambia nilipopokea Roho Mtakatifu tu, mawazo yangu yalianza kubadilika. Nilianza kuwaza kuhusu mikutano ya Injili. Nilianza kuwaza kuhusu crusade kubwa kubwa. Nilianza kuwaza mambo makubwa sana toka nilipopokea Roho Mtakatifu. Samson aliwasha moto kwenye ile mikia ya wale mbweha, wakachanganyikiwa akili zao. Unajua kuna watu bado hawajachanganyikiwa kwa Roho Mtakatifu. Inatakiwa kanisa lifike hatua tuwe tumechanganyikiwa kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wakikuita kuomba mahali popote, hawaogopi kusema rapa katai mazubadaka rimamama shekeli mamaza rikatomosi palagadusha katananasi. Hawaogopi kuanza na maombi eneo lako la kazi. Mimi pale ofisini kwangu waga nawaambia ukihitaji kuomba njoo ofisini tuombe. Kama kuna wateja wataona tunaomba na mtu yuko hapa. Huwa siogopi kuomba. Huwa siogopi mahali popote pale. Kila sehemu wanajua mimi ni mtumishi kwa sababu nimejazwa Roho Mtakatifu na mimi ni shahidi mwaminifu wa Yesu. Sitaogopa popote. Sitaogopa popote. Lazima tuinuke kanisa. Sisi ni mashahidi wa Yesu. Sisi ni mashahidi wa Yesu. Anasema mtapokea Roho Mtakatifu akisha kuachilia juu yenu. Oh, mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu. Huyo Roho wa Baba, ili uko dini watu wajue kwamba wewe ni mtumishi. Ili uko kanisani watu wajue wewe ni mtumishi. Ili kwenye biashara watu wajue wewe ni mtumishi. Ili mahali unapokaa watu wajue wewe ni mtumishi. Ili majirani zako wajue wewe ni wa Mungu, si wa Oh.
Moto wa Mungu hauwezi. Sidhania ni mchezo. Kuna watu ambao mioto yao inazima. Ndio maana nasema wala msimzime Roho Mtakatifu, kwa sababu anaweza akazima kutokana na mfumo wa maisha yako. Anaweza akazima kama ukiamua kuishi maisha bila maombi. Anaweza akazima ukiamua kuishi maisha ya kutokupenda ibada. Anaweza akazima ukiamua kupenda anasa za dunia. Anaweza akazima Roho Mtakatifu. Anasema msimzime kwa sababu anaweza akazimika. Nakwambia rafiki yangu, when the fire of God comes upon you, you become supernatural. Anaanza kubadilisha mtazamo wako. Wengine wanaanza kuona kuna tatizo sehemu, lakini wewe unaona Mungu anafungua njia. Ndio wale wapelelezi walioenda kuipeleleza nchi ya ahadi. Wakati wengine wanaona kuna majitu, wao waliona katika ulimwengu wa roho ya kwamba uvuli ambao ulikuwa juu yao umeshaondolewa na wale watu ni chakula kwao. Mungu amekuweka chuoni hapo. Wakati wengine wanaona kuna matatizo, wewe unaona hakuna tatizo lolote. Oh, yamkini upo katikati ya kundi la watu ambao wamefeli. Upo katikati ya watu wenye supplementary. Kumbe Mungu anakuona this is an opportunity for you. Huu ni muda wako wa kuendelea kunitumikia. Huu ni muda wako kuendelea kukaza buti na Mungu. Huu ni muda wako kuendelea kuchanua kwenye maombi. Huu ni muda wako wa kuinuka katika jina la Yesu. Anabadilisha mtazamo wako Roho Mtakatifu. Unaanza kutazama rohoni. Unakuwa unaona vitu katika ulimwengu wa roho. Hauoni kama watu ambavyo wanaona. Ukitazama kama wengine utakuwa na limitation. Macho ya mwanadamu yana limitation ya kuona. Akili ya mwanadamu ina limitation ya kuona. Yupo Roho Mtakatifu ambaye hana limitation. Ay, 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 ay. Yupo Roho Mtakatifu ambaye hana limitation. Haijalishi watu katika familia ngumu. Nakwambia kuna watu ambao walikuwa maskini katika nchi. Alikuwepo kamanda mmoja anaitwa Gideon. Roho Mtakatifu alimshukia akamwambia kwamba Bwana yu pamoja nawe, e shujaa, maana ni wewe ambao utaokoa Waisraeli na hii jeshi la Midian. Akamuuliza, inasemaje kwamba mimi ni shujaa wakati familia yetu ni familia ya kimaskini? Akasema usiogope, wewe ni shujaa. Yamkini wazazi wako wamekuona wewe binti haufai, baba yako na mama yako wamekuona wewe ni mtu wa kawaida, lakini Mungu anakuona wewe ni shujaa katika jina la Yesu. Wachungaji wako wamekuona wewe ni mtu wa kawaida. Nakwambia hata mimi kuna wakati ambao nilikataliwa, kuna wakati ambao huduma yangu ilikataliwa, lakini saizi nimekuwa ni mtu wa kutafutwa kwa sababu Bwana ameniona ni shujaa. Ay, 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 ay. Marafiki zako wanakuona mtu wa kawaida, lakini Bwana anakuona ni shujaa. Umetoka katika familia ambayo haieleweki, haina mbele wala nyuma, kama Yabes ameitwa jina la uchungu kwa sababu amezaliwa katika mazingira ya uchungu. Alipomlingana Mungu wa Israeli, Mungu si dhalimu. Mtu yote amwombaye Mungu, Mungu anasikia. Ndio maana Yesu aliwaambia kwa kitabu cha Luka 11:13, Mungu atawapa Roho Mtakatifu wale wamwombao. Kama nyinyi mlio waovu mnaweza kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni atawapa sana Roho Mtakatifu wale wamwombao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena katika jina la Yesu. Nakwambia hakunaga mwisho wa kujazwa Roho Mtakatifu. Hakunaga mwisho wa kujazwa Roho Mtakatifu. Hakunaga mwisho wa kujazwa Roho Mtakatifu. Hakuna mwisho wa kujazwa Roho wa Baba. Daudi anasema umenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Mimi waga namwambia Mungu natamani mafuriko mengine. Natamani kiwango kingine cha Roho. Roho wa Baba naomba tena uje ndani yangu. Hakunaga mwisho wa Roho Mtakatifu. Unajua vijana wengine wakishaguswa kidogo tu wanadhania wamefika. Wanadhania kwamba tumefika. Hapana. Kuna upako wa ukoma ambao ni upako wa kwanza Roho Mtakatifu anauachilia juu yako pale tu ambapo amekugusa kwa mara ya kwanza. Unaitwa upako wa ukoma. Kuna upako wa kikuhani ambao Roho Mtakatifu akiwa anakugusa mara kwa mara anauachilia juu yako. Lakini kuna upako wa kifalme ambao Roho Mtakatifu anakuja mzima mzima ndani yako. Anakuja na package zote ndani yako. Anakuja mzima mzima. Anakuja Roho Baba. Wow. Kuna wakati tu waga tunaombea mapepo, pepo linanibishia. Hapo bado tuko kwenye upako wa kikuhani. Upako wa kikuhani kuna vitu ambavyo shetani anaweza akakuzuia. Lakini upako wa kifalme, neno la mfalme lina nguvu. Neno la mfalme lina mamlaka. Neno la mfalme ni amri, sio ombi. Ay, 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 ay. Mtu mmoja apokee kiwango kipya cha Roho Mtakatifu. Mtu mmoja apokee kiwango kipya. Mtu mmoja apokee kiwango kipya. Mtu mmoja apokee kiwango kipya cha Roho wa Baba. Mtu mmoja apokee kiwango kipya katika jina la Yesu. Oh, we need the Holy Spirit. Tunamhitaji Roho Mtakatifu several times. Ukimpata leo na kesho tena unamhitaji. Ukimpata kesho na wiki ijayo unamhitaji. Oh, ratakata mama Musa. Rima mama sike ne mamanta. Jeni katose palakatuya.
Lendi katonomosika na maya. Lina katusa kaile mendaya. Rima mamaso pakataya. Ah! Holy Ghost. Hawezi kwa nguvu zako mwenyewe. Ah! Ah! Hawezi, hawezi. You cannot do anything kwa nguvu zako. Mtu mmoja anisaidia. Shapa pa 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 silebo. Sheketema. Holy Ghost. Mesopakatamana. Zepeketela mazupa ragatash. Kuna mtu mmoja atakiwa azaliwe tena. Kuna mtu mmoja atakiwa ainuke tena. Kuna mtu mmoja atakiwa ainuke tena. Hauwezi kwa nguvu zako mwenyewe. Hata uvivu wa kuomba, hata uvivu wa kumpenda Mungu, hata uvivu wa kusoma neno la Mungu. Roho Mtakatifu anakutamani. Acha masiala. Tunatakiwa kwenda viwango vya juu kwenye kila eneo, kwenye kila kitu. Tunatakiwa twende juu sana. Twende juu sana. Haujafika katika huduma ulionayo. Haujafika kwenye huduma ulionayo. Haujafika kwa kutembea na Mungu. Haujafika bado. Unahitaji moto zaidi. Unahitaji.